Hatimaye Lameck Lawi ni mali ya mnyama. Ni moja kati ya sajili zilizotarajiwa kuziba mapengo mengi yaliyojionyesha katika msimu uliopita. Na moja kati ya pengo kubwa ni la Mkongomani Henock Inonga Baka ambaye hadi sasa klabu ya Simba haijaonyesha kama ina nia ya kubaki naye. Ujio wa Lawi ni majibu tosha kuwa Simba inajipanga kuhakikisha ukuta wake unakuwa wa chuma tayari kwa ajili ya msimu ujao. Lameck Elias Lawi ni mchezaji wa aina gani? Upi ni ubora wake na upi ni udhaifu wake? Je, usajili huu utalipa? Simba itaonekaneje katika safu yake ya ulinzi? Nipo hapa kukupa mambo haya kiufundi. Uchambuzi huu utajibu lile swali maarufu sana, je, Lameck ni chaguo sahihi kuziba pengo la Mkongomani Henock Inonga? Nikupongeze wewe uliamua kuwa sehemu ya familia hii ya mpira. Nikupongeze uliyekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele. Ni imani yangu kuwa channel hii inakupa ufundi wa kisoka. Leo tumepewa nguvu na Madrasa Tahashibil Husna kutoka Fuoni Mambo Sasa Zanzibar. Madrasa Tahashibil inatoa mafunzo ya elimu ya dini ya Kiislamu lakini pia elimu juu ya tiba asilia. Chini ya Sheikh Ali Himna Musa Said, Madrasa Tahashibil imetoa wakufunzi wengi ambao kwa sasa wamekuwa ni mihimili katika jamii. Sheikh Ali Himna Musa pia anatoa huduma ya visomo vya ruqya vya kuondoa mikosi, nuksi na changamoto zingine. Wasiliana naye leo kwa simu namba 0718 040 175 au 0773339633. Kupitia Sheikh Ali Himna Musa, changamoto zako zitaisha kabisa biidhnillah. Wabillahi taufik. Tukutane Madrasa Tahashibil Fuoni Mambo Sasa Zanzibar. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Lameck Lawi wa Coastal Union. Msimu uliopita Lameck Lawi ndiye aliyeondoka na tunzo ya mchezaji bora chipukizi.
Alikiwasha kweli kweli.
Msimu huu Lameck ni moja kati ya mabeki waliojizolea umaarufu zaidi nchini. Akiwa na Coastal Union wakiunda pacha na Mkongomani mzoefu Feli Mulumba kama mabeki wa kati, walicheza pamoja jumla ya mechi 22. Hii ndio iliyokuwa pacha bora sana ya Coastal Union chini ya kocha Papa Mwinyi Zahera na baadaye David Oruma. Chini ya pacha hii Coastal Union imefanikiwa kumaliza ligi ikiwa nafasi ya 4 baada ya kufungwa mechi 9 pekee. Hii inafanya Coastal na KMC kuwa timu zilizofungwa mechi chache zaidi ukiwatoa vinara wa top 3 kwa maana ya Young Africans, Azam FC na Simba Sports Club. Coastal Union imeruhusu magoli 19 pekee kutikisa nyavu zake, na hii inaifanya kuwa ndio timu pekee kuruhusu goli chache zaidi ukiwatoa mabingwa Young Africans ambao wameruhusu magoli 14. Wengine wote wako chini ya Coastal Union Mangush. Hii ni kazi nzuri ya safu ya ulinzi chini ya Lameck Lawi na Mulumba kama mabeki wa kati, huku wakichagizwa na performance nzuri, performance mujarabu ya golikipa wao Ray Matampi. Performance nzuri msimu huu ndio imewapa ticket Coastal Union kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Kiufundi, Lameck Lawi ni mchezaji wa aina gani? Katika mkao wa mabeki pale Coastal Union, Lameck Elias Lawi ni beki wa kati upande wa kushoto. Lawi ni kijana wa miaka 18, ana nishati nzuri ya kufanya mikimbio ya kiuokozi kulia na kushoto. Ana kasi nzuri, ananyumbulika na uwezo mzuri wa kusoma akili ya mpinzani. Sifa kuu ya Lameck Lawi kama kitambulisho cha ubora wake ni uwezo mzuri wa kufanya clearance kwa mipira ya angani na ile ya ardhini. Ukiniambia nimlinganishe na mchezaji unayemfahamu, basi nitakwambia Lawi ni kopi ya Ibrahim Mame yule wa Mashujaa FC. Lawi ni kopi ya Ibrahim Bacca yule wa Young Africans, lakini pia ni kopi ya Abdallah Saidi wa KMC Kino Boys. Hawa wote ni wachezaji wa tukutu kwenye clearance ya ardhini na angani. Ni wazuri kwenye battle ya aerial balls na ground balls. Wachezaji wa aina hii ni ngumu sana kuwapita kwenye mipira ya one against one. Sifa nyingine kubwa ya Lameck Lawi ni mfia timu. Ni moja kati ya wapambanaji waliojitolea kwa zaidi ya 100% kuhakikisha Coastal inakuwa salama. Hulka ya kupambana kunamfanya kuwa beki wa kati mwenye kiu zaidi ya kuwa bora kila siku. Ni beki asiyempiga mwizi na ndala, hacheki na nyani. Lameck sehemu ya kufanya clearance ngumu ataenda kiugumu, sehemu ya kufanya clearance laini ataenda kiulaini. Kiufupi ni beki anayejua katika mazingira fulani anahitajika kufanya maamuzi.
Fulani, ana determination na intelijensia kubwa ya ulinzi. Udhaifu wa Lameck Lawi. Huwezi kuwa bora kwenye kila kitu. Licha ya umafia aliyokuwa nao kwenye kufanya clearance, lakini bado ni rahisi sana kuzidiwa kete, hasa akikutana na mshambuliaji anayetumia akili zaidi. Ukipima vizuri spidi yake pindi anapoenda kufanya clearance dhidi ya unyumbulifu wa mwili wake kuufikia mpira, utabaini kuwa kuna tofauti kidogo, tofauti ambayo kwa mshambuliaji anayetumia akili anaweza kuitumia kujipatia faulo karibu na lango na muda mwingine penalty kabisa. Udhaifu mwingine ni uwezo mdogo wa kuwa na mpira kisha kuusambaza. Lawi sio beki mzuri wa kufanya build up kuanzia nyuma. Lawi sio beki wa kupiga pasi 4 hadi 5, ni beki wa pasi moja, ya pili ni ndefu kwenda ukanda wa mwisho wa uwanja. Hii ni sawa na kusema ukiwa na Lameck Lawi basi pacha yake lazima iwe vizuri kwenye umiliki wa mpira. Hii kwa kiasi fulani itapunguza udhaifu wa timu pindi inapofanyiwa high pressing kuanzia golini kwake. Je, kwa Simba ni usajili sahihi? Yes, kwa wachezaji wa ndani huu ni moja kati ya usajili bora sana. Umri wa Lawi unairuhusu timu kumtumia kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia kama umechunguza vizuri, bila shaka utabaini kuwa kilichomleta Lameck Lawi Simba ni ubora wake wa kufanya clearance. Simba hawajaangalia upande wa pili wa shilingi, yaani kifalsafa itakuwaje? Hii ni kwa sababu Lawi sio beki mzuri wa build up. Haya ni majibu kuwa usajili kwa Simba kwa upande wa beki wa kati bado unaendelea, kwa sababu ukimtazama Che Malone Fondoh naye bado sio beki bora sana kwenye build up. Sio beki anayehandle pressure kubwa. Ili wawili hawa waweze kuwa bora zaidi, basi Simba inabidi isiwe na falsafa ya smooth build up kutokea nyuma. Je, Lawi ni mbadala sahihi wa Henock Inonga? Unapokuwa na Inonga kwenye kikosi chako, jua kabisa sio beki tu, lakini pia ni kiongozi. Uongozi wa Inonga ulianzia pale Simba ilipoachana na Serge Wawa Pasco. Inonga alifanikiwa kwa misimu miwili kuwa beki bora kama kitambuzi cha nani wa kucheza naye pacha. Inonga alikuwa ndiye beki bora zaidi wakati, kiasi kwamba akianza yeye na mwingine yeyote, ukuta wa Simba ulikuwa na tumaini kubwa la usalama. Ukubwa huu wa Inonga hawezi kuzibwa kirahisi na kijana wa miaka 18. Inonga bado ataacha pengo, na hii inatakiwa kuwapa alam Simba, alamu ya kuwa Lameck Lawi hatakiwi kupewa presha ya kuwa mbadala wa Henock Inonga. Lawi anatakiwa kutumika kwa mujibu wa mahitaji yaliyopo na wala sio kwa sababu fulani hayupo. Niambie, usajili huu umeuonaje? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Chama Clatous, Kibu Dennis jaribu kuiweka tena, Shomari Salum Kapombe